Ngoja.
Imani na timu yangu naenda kuwini brother.
Huyu ngoja, huyu ni bosi wangu. Tulia kwanza. Subiri, ngoja kwanza. Huyu ni bosi wangu.
Wacha endelee kupata.
Tulia, tumewekeana ahadi. Subiri, niongee nisiongee?
Ongea.
Huyu ni bosi wangu anaitwa William. Namwendeshea daradara. Yeye ni Simba, mimi ni Yanga. Yeye kasema kama Yanga atanifunga Simba, uendeshe daradara miezi 9 bila hata shilingi 10, na mafuta anaweka yeye na kila kitu yeye. Na mimi nimesema Simba akinifunga Yanga nakupa mke wangu Mama Rabiat miezi 9 unamtumia bure, na tumesainiana kwa mwenyekiti. Sasa tarehe 8 gari naliendesha bure miezi 9.
Kwenye gari nakubali, ila kwa mke nakataa. Unajua Yanga ndio timu pekee ambayo kila ex wa Simba anataka imuonje. Umemwona Jonas Mkude yuko pale. Okra Magician alirudi pale. Mwamba wa Lusaka, naweza nikasema ni vivutio vya utalii, anataka amuonje.
Na wewe tena?
Kwa hiyo Yanga kila muda anatamani kuwaonja maex wa Simba agundue wana ladha gani.
Tumalizie hili shetani wa Yanga. Leo baadhi ya wanasimba wanalalamika na kusema kwamba tamasha lenu limechukua muda mrefu sana, mambo yamekuwa ndivyo sivyo, mbele nyuma, nyuma mbele, mmeanza kuwatambulisha wachezaji, baadaye mmeanza tena kuwatambulisha viongozi. Nini hasa ama mlipaniki?
Kwanza we Yanga oye! Hilo swali nitalijibu kwa makini. Kati ya mwenye milioni 10 na mwenye laki atawahi kuhesabu na akamaliza ni nani?
Mwenye laki.
Sisi tulikuwa tuna milioni 10, utahesabu dakika 2 umalize. Hao walikuwa hawana lolote, hawana content, hawana chochote. Sisi tulikuwa tuna viongozi, tuna nini. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna milioni 10, uweze kuhesabu ukaimaliza siku hiyo hiyo. Wao walikuwa wana laki. Mimi nilikuwa nataka nikiseme, namshukuru sana mwanadada anaitwa Hamisa. Hamisa namshukuru sana kumwambia Aziz Ki asionete paja, alikuwa linawasilisha hawa. Bwana sasa hivi na mama mkwe usioneshe na wivu. Wivu wa Hamisa unasababisha Aziz Ki asioneshe paja lake. Lilikuwa linawatisha. Halafu kingine Hamisa mbele nilikuwa nakuomba sasa hivi Aziz Ki alinanania na ligi asije akamfanyia nini, atapotea kwenye mchezo bana. Halafu Konde Boy nimuongelee kidogo.
Ongelee.
Ndugu waandishi wa habari wote mnaoniona kwenye vyombo, tuna msanii ana kifua kama tembo. Yaani wasanii 400 wa Tanzania ni sawa sawa na Harmonize mmoja. Kuliko kufa Harmonize, bora wafe wasanii 400 wa Kitanzania. Anaimba vizuri, katumbuiza ngororo, ani nini? Oh, matoto ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua. Katoto kameloa, kameloa. Hata mpenzi niliona ina imani.
Kwa leo wana Yanga mmeenjoy kweli kweli.
Yaani Harmonize tumeenjoy, kafanya show. Yaani Harmonize mmoja ni sawa na wasanii 400 wa Kitanzania. Tumefurahi na tumeshukuru. Alhamdulillah. Kwanza Harmonize nitampata Pamela kwa sasa hivi.
Eh bwana, tunashukuru sana, ngoja tuzungumze na Ali Kamwe.
Tamasha.